Maendeleo ya jamii hayaji siku moja, hata siku moja. Maendeleo ya jamii ni ya kivizazi, ni generational blessings, ni baraka ya kivizazi, hayaji kwa kizazi kimoja. Maendeleo ya jamii ya wana wa Israeli haikuweza kukamilishwa na Musa, lakini ilipokelewa na Joshua. Na Joshua akawavusha hawa watu, wakaenda wakaiteka nchi na kuitengeneza jiografia na ramani ya Israeli iliyopo juu ya uso wa dunia. Sasa nataka kuzungumza kidogo juu ya falsafa ya mazishi Afrika. Kwa bahati mbaya sana inaweza ikatofautiana pia na theolojia na falsafa ya Biblia kuhusiana na mazishi. Falsafa ya mazishi ya Musa na kumuinua Joshua na Mungu kulificha kaburi la Musa. Aliyekufa ni Musa, aliyezikwa ni Musa, lakini kazi na wajibu, dira, mwelekeo na malengo hayakuzikwa ndani ya Musa, hayakufa ndani ya Musa, na yaliendelea kwa kizazi kingine. Pasingekuwa na Israeli leo kama hiyo kazi yote ingekufa ndani ya Musa. Kwa hiyo Mungu aliuzika mwili wa Musa, lakini si maono ya Musa, si malengo ya Musa, si wajibu wa Musa, sio sense of purpose, kusudi la kuwepo kwa Musa halijazikwa, ijapokuwa Musa alizikwa tena na Mungu mwenyewe. Tofauti na Afrika, Afrika wanazikaga kwanza, wanaanzaga na maono, wanaanzaga na future, wanaanza na spirit. Yani Afrika wanazikaga vile vitu vya thamani kwanza, alafu mwili utafuata baadaye. Na utanielewa tu. Utanielewa tu. Afrika kila mtu anaanza kivyake. Yaani baba alianza, mtoto naye anataka kuanza vya kwake. Alafu mtoto wake naye ataanza vya kwake. Vile vilivyokuwepo vitauzwa. Afrika kuna lugha inayosema marehemu amekufa na vitu vyake. Yaani wamefika mahali wameshindwa kudevelop anything kwenye maisha ya marehemu. Mwisho akasingizia marehemu amekufa na vitu vyake. Marehemu akifa na vitu vyake vinakufa. Hakuna kitu kama hicho hapa duniani. Marehemu Musa alikufa, lakini safari ya Israeli ilianza immediately baada ya siku 30 za maombolezo na matanga yake, na nchi ikaiwepo, kusudi likaendelea. Shida iliyopo hapa ni falsafa. Mazishi Afrika na mazishi. Afrika na mazishi. Ni lazima Afrika ikubali kuacha kuzika watu na uwezo na kazi zilizopo ndani yao. Ni lazima Afrika ikubali na ikatae kwa nguvu zote, kwa falsafa na kauli mbiu mbalimbali duniani zinazoweza kuzungumzwa, kwa vitabu vinavyoweza kuandikwa, kwa hotuba zinazoweza kutolewa, kwa mahubiri yanayoweza kutolewa, vyovyote pale, vyovyote vile, kwa elimu mbalimbali zinazoweza kutolewa vyuo vikuu. Lakini ni lazima Afrika iache kuzika watu na uwezo na kazi zilizopo ndani yao. Ni lazima. Ni lazima. Tumezika watu, tukazika na uwezo ulio ndani yao, tukazika na kazi walizokuwa nazo ndani yao, na tukasahau haraka sana. Afrika ni mabingwa wa kuzika watu na uwezo, kazi, karama, vipawa, neema, miradi, haiba walizo nazo. Wanapozika Waafrika wanazika kila kitu. Wenzetu hawaziki kila kitu. Mungu hakuzika Musa na kazi zake. Alizika mwili wa Musa. Tena akaona hawa wana wa Israeli wanaweza wakazingua, wakaanza kubaki kuzunguka kwenye kaburi la Musa, wakabakia hapa hapa wakidhani ni ndani ya kaburi la Musa au ni mahali Musa alipozikwa ndipo nilipowapeleka. No, akalificha kaburi la Musa wasilione, wasilione. Alitoka mbinguni mwenyewe. Mungu, unaenda wapi? Naenda kuzika mazishi, naenda kumzika Musa mwenyewe. Kwa nini? Wanaweza kuzingua hawa watu wakabakia kwenye kaburi hapo hapo, wasiende mbele. Maanake ni lazima wafike pale ambako nimekusudia kufika. Maendeleo ya ustawi wa jamii au maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii ni jambo ambalo Mungu analiheshimu sana, na angependa tuone kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo. Ili mgharimu Mungu kushuka mwenyewe kumzika Musa ili kuona namna gani tunaweza tukafikia mahali ambako Mungu amekusudia sisi tufike. Hili limezaa taifa la Israeli, watu wenye akili sana duniani, wanaouza teknolojia ya akili Marekani na duniani kote, wataalamu wa agriculture dunia nzima, watu wenye intelijensia kubwa na mbinu kubwa ya kivita. Ingeishia kwenye kaburi la Musa kama angezikwa Musa na uwezo wake. Mabibi na mabwana, falsafa ya Kiafrika ni tofauti na mwelekeo wa dunia na mwelekeo wa Mungu mwenyewe juu ya kuzika. Namna ambavyo tunaamini ya kwamba baada ya mazishi tumezika zile kazi, karisma, baraka, yani vile vitu ambavyo huyu mtu alipaswa kuvifanya vinazikwa pamoja naye. Hii si haki na hii si halisi na uhalisia wa maisha. Wapendwa mabibi na mabwana, tuna shida kubwa sana ya ajira Afrika. Shida ni kubwa. Juzi nimeona TRA wametangaza nafasi chache, sijui ni elfu ngapi zile za kazi, waka-apply malaki ya watu. Kwa hiyo nyumbani kuna watu ambao wana master's degree, wana several degree, degree nyingine za nje, nyingine za ndani, lakini hawana ajira. Kwa sababu pia hakuna serikali duniani inayoweza kuzalisha ajira za kutosha watu wote. Kwamba kila mtu akigraduate university, vyuo vikuu takwimu inaonyesha hapa Tanzania almost watu 100,000 wana graduate kila mwaka. Hakuna serikali duniani inayoweza kuzalisha hizo ajira. Na kwa bahati mbaya sasa tunalipa ada nyingi sana shuleni na vyuoni bila kuangalia ya kwamba tunaweza kuandalia hawa watoto wetu lini kesho kutoka from our family, kutoka ndani ya familia zetu. Ni mambo gani ambayo tunaweza tukasema hatuyaziki? Hatuyaziki kwa sababu tunazika vitu vikubwa na vya thamani, na bila kujua ya kwamba ndani yetu tuna uwezo mkubwa sana, mkubwa sana, lakini ni kwa sababu maisha yetu yanaishiaga kwenye jeneza na kwenye kaburi. Maisha ya Musa hayakuishia kwenye jeneza wala kwenye kaburi, pamoja na kwamba Mungu ndiye aliyechimba kaburi la Musa na kumzika kwa mikono yake, lakini uwezo wa Musa, kazi ya Musa, vision ya Musa, sense of purpose havikuishia kwenye hilo kaburi ambalo Mungu alilichimba kwa mikono yake. Tofauti na makaburi yetu ambayo tunachimbiwa na wenzetu, marafiki zetu, majirani zetu, na mazishi yanayo hivi majirani. Lakini kaburi even ambalo Mungu alichimba mwenyewe hakuzika uwezo wa Musa ndani yake. Hivi sisi tunawaza nini? Nazungumza juu ya maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii hayawezi kutengenezwa tu labda pengine na serikali iliyoko madarakani. Hapana. Maendeleo ya jamii yanaweza yakatengenezwa kwa kiwango kikubwa katika familia, kwenye family level. Na from the family level ndiyo inayoweza kusaidia kanisa, ikasaidia jamii, ikasaidia nchi. Nchi inategemea msaada wa familia. Wanafamilia ndio tunaozaa watu wa kwenda kusaidia huko. From the family. Kila mtu anatoka kwenye familia yake, familia fulani. Na ni lazima pia tuangalie from the family mambo ambayo tunayategemea na yale ambayo tunayaunda. Bwana akamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa, lakini ni wewe utakaye take place, utakayechukua nafasi, utakayebeba jahazi, utakayewapeleka hawa watu mpaka kutimiza ndoto iliyokusudiwa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tumevianzisha, miradi ya kawaida, hata kama ni kilimo cha mboga mboga nyumbani, kina ajira kama kikiendelezwa. Hata kama ni ufugaji wa kuku, hata kama ni ufugaji wa ng'ombe, hata kama ni kilimo sijui cha, yani zile miradi iliyopo kwenye familia ni miradi ambayo kama ikiweza kuendelezwa kukiwa na spiriti ya Musa kumwachia Joshua, hii inaweza ikaleta angalau ahueni ya maisha na maendeleo ya jamii yakawepo, kuliko sasa Namna ambavyo tumezalisha wasomi wengi ambao pia hawana ajira na hakuna tumaini la ajira.